Ndugu yangu, jambo la pili Mtume sallallahu alaihi wasallama alilosisitiza sana tulipatie faida, akasema wasihataka qabla saqamika, siha yako ulionayo ipatie faida kabla haujafikwa na maradhi. Leo hii watu wengi wakiwa na siha hawana habari na ibada, lakini kuna wengine ambao hawana siha wanatamani wafanye ibada kama wanavyofanya ibada wenye siha zao, lakini haiwezekani. Na ndio maana tukaambiwa siha zetu tuzitumie vema, tuzipatie faida kabla hatujafikwa na maradhi. Maradhi yanakuja mara moja, ghafla tu mtu aweza kuwa mzima, lakini ndani ya sekunde moja ukaugua. Ndio maana tukapewa wasia, tunaambiwa idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsaita fala tantadhir alsabah. Ukiamka asubuhi una siha yako, basi pata faida kwa hali hiyo, wala usingoje jioni. Na unapojaliwa kufika jioni, basi ipatie faida jioni hiyo kwa kufanya mambo ya khairati ikiwemo ibadati, usingoje kufika asubuhi. Wa khudh min hayatika limautika, jichukulie tu kwamba hizi sekunde chache upo hai, basi sekunde zinazokuja utakuwa umekufa. Wasihatika lisakamika, na jichukulie kwamba muda huu mchache una siha, basi muda mchache unaokuja tu kwamba huenda ukaugua. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametusisitiza sana kuzipatia faida fursa hizi, fursa tano kabla tano hazijatufika. Fursa hii ya siha ni neema kubwa na ni fursa adhimu ambayo wagonjwa wengi wapo wanatamani siha ambazo ulizonazo wewe ama nilizonazo mimi, lakini siha hizo hazipo, na wanatamani wafanye mambo mbalimbali ya khairati, lakini siha zao haziwaruhusu. Ipatie faida siha yako katika mambo ya khairati kabla haijakutoka na ukaja kujuta kwa namna ambayo majuto tena haitakuwa na manufaa yoyote.